Ko, washi hiyo kitu pia wewe, washi ufara. Kuja hapo kwanza, kuja. Wewe ndio anakuwaga mtu wangu wa mikono. Yes. Ni Mmeru. Badala anifunze Kiarabu, tukijo alinifunza Kimeru. Baba. Unasema aje baba? Kuna hiki. Kuna kiango tulikuwa nakio, hawa watu hawawezangi kutangaza mpira. Unaweza dhani ni tabia mbaya. Kama uko hapa na unasikianga tabia mbaya, wewe watu wa kamera zimeni. Ndio hata mimi nilizima hiyo wakati. Vava wakitangaza mpira ya Ronaldinho. Kwanza Ronaldinho wanamuita jina mbaya Ndinho. Ati mpira inaendelea vizuri lakini anatuambia vitu zake. Ndinho anachukua mboro. Anada! Ndinho ndo huyo. Ndinho anatoa mboro nje. Anaishika na mkono. Ndinho anaingiza tena. Ndinho anasonga na mboro. Anaingiza katikati ya miguu. Ndinho anaingiza katikati, amemwaga. Asanteni sana Dubai, nawapenda sana. Asanteni sana. Niko. Sawa baba. Ai.
Sasa tuko kwa gari sasa, kamrembo, mimi niko nyuma, kananipigisha story. Kalikuwa kanaendesha gari na mkono mmoja. Ingine kalikuwa kanatumia kufukuza inzi. Sijui kalikuwa kanafukuza inzi zimetoka wapi. Naendesha gari naona kanafukuza inzi. Na mimi sioni inzi kwa gari, kanafukuza tu hivi. Kakifukuza hivi na mimi pia naona hiyo inzi imaginary pia mimi naifukuza. Nafukuza pia mimi naifukuza. Kaendelea tu kananiongelesha, kanafukuza inzi, kananiongelesha. Kafika mahali hizo inzi zikatulemea, kasimamisha gari. Kaona kameshuka gari, kameenda hapo hivi, nikaangalia kameingia mahali ilikuwa imeandikwa ATM. Mimi nashughulia kwa dirisha. Na mimi nangoja kanunue dawa ya inzi. Kakaanza kutoa makadi, kanaigiza kwa ukuta, nikaona kametoa madoo nyingi, mapesa, kakarudi nazo kwa gari. Kurudi hapo nikajua basi, hata kama hatujamaliza shida ya inzi, tumemaliza shida ya pesa. Fast forward tukafika kwa hoteli. Kufika kwa hoteli yenye kalikuwa mimi navuta kiti hivi nikae. Kabla nikae kakakalia kakaniambia, "You such a gentleman." Mimi nashangaa huyu ni nani huyu ananiambia. Nikakwambia, "You too, thank you, welcome." Natoa kiti nikae aje, ndio hapo kakaita. Waiter. Nikaona amekuja mashakura. Mimi hata akili yangu iko kwa hii pesa na mahali kalitoa pesa njoo. Si pesa ni kila kitu. Kakaita waiter hapo kanashikashika mashakura, nikasikia kamesema sijui tuletewe omelette, nikajua tu kamesema tuletewe omena. Nikashangaa mbona hiyo chakula omelette inaandikwa alafu inaandikwa kama ishaitishwa, kama ni omena inaitwa omelette. Ni hapo kabidi pia mimi nikaambia niletee chapati madondolete. Sasa tunakaa hapo na ako mimi nashangaa tutaongea nini na yeye? Ni mtu hatujua, tunakaa hapo tunangoja chakula. Akili yangu bado iko kwa zile pesa na mali zilitoka na chakula. Tuko hapo. Tulingoja chakula, tukangoja hadi nikaanza kujiuliza, kati ya sisi zenye tunangoja chakula na mwenye aliendea, nani anafaa kuitwa waiter? Tukakaanza maswali ya ziko, maswali zingine TRICKY ati oh, sasa are you seeing anyone? Kakaambia I'm seeing everyone except the waiter. Kaniambia hapana, I mean are you single? No, nikajikumbuka wao kumbe kanataka hizo tabia mbaya. Kakaambia mimi nakuwaga single, katuge akigojeka. Nikakapo kananiuliza, kaniambia ati I can give you anything.
Sijui nataka hata utaacha kuwa MCA uanze kuwa sijui fiancé. Nikakuuliza uko sure utanipatia kila kitu? Kaniambia eh. Kajua sawa, kama unaweza nipatia kila kitu hata si lazima nikuombe, nitajichukulia. Kakafanya blanda, kaniambia ati naenda sijui washroom. Na ile kadi ilitoa pesa kakaiacha kwa meza. Kasema si nilipewa kila kitu. Si hata mmesikia nikipewa kila kitu. Kajichukulia kadi, nikajua tu enda washroom ukawash huko. Wacha mimi niende nikaoge na pesa kwa hiyo vitu. Mimi na hiyo card teke, hata sikuangalia kando nisipotee kwa hiyo mali alitoa. Nikaenda nilipata huyo watchman bado hapo. Nikaingia kwa hiyo kaukuta. Kwa hapo tu. Ndio nikaangalia hiyo kitu nikaona imeniambia insert card. Kwa mkono nikaiweka kwa mfuko. Kaendelea kungoja, nikaendelea kungoja tu. Mimi nakula tu vako na ngoja. Kiendelea kungoja ndo nili notice anko mwingine akiwa na kitu akaigiza, mapesa zinatoka anaenda. Nikaitoa sasa ndio nikaigiza. Kuigiza kumbe hata inanijua ikaniambia welcome. Kidogo kidogo inaniambia choose language English Kiswahili. Kaona nikichagua hii Kiswahili itaniletea pesa ya Tanzania. Direct. Kaguza English mara mbili niletee madola. Hapo tu nimekaa hapo hivyo sasa nangoja pesa. Kidogo kidogo nikaangalia ati sijui enter pin. Kumbe hata hii pia inataka kitu kidogo. Katafuta kobole kwa mfuko, nikaigiza kwa kashimo kingine kalikuwa hapo, ndio initolee pesa sasa. Nikagoja, nikawa nasikia tu huko ndani kruru kruru, hao watu wakinitafutia pesa huko ndani. Kruru kruru huko ndani. Nikajua labda hawezi pata milioni 5 kruru kama wameenda kukopa sijui wapi. Mimi sikuwa nataka kujua, nikaendelea tu kungoja. Tu hapo na ngoja kruru kruru, nikasikia imenyamaza. Nikajua hapo wameenda kukopa pesa bali. Nikiendelea kungoja hapo, watchman ndo alikuja akaniuliza, we mbona umekaa hapa sana? Kamwambia hivyo ndo nilikaa nikitafuta hizo pesa. Mimi nangoja tu, nangoja tu. Nilingoja masaa nyingi nikaanza kushangaa kwani hizi pesa ni nyingi aje. Kidogo kidogo hivi, kumbe hata watchman ni best. Alijua tu nangoja mapesa nyingi hadi akaniletea ma security guard. Kuangalia nje, makarao wamejaa hapo nje na maumbwa. Hapo nje. Wamekuja, wanajua natoa pesa nyingi. Sasa nika relax sasa. Nipewe security na serikali na pesa yangu. Kwambia hata saa hii hao makarao wananingoja hapa nje. Wanirudishe huko kwenye walinipeleka kwenye watu wanangojeaga pesa nyingi. Sasa shida nikiwa huko ni naangaliaga wale watu wako huko hivyo. Nashangaa kama sisi sote tunangoja pesa. Asanteni sana. Mnasikia baridi? Hii baridi inataka mtu ameoa. Mtu tu ameoa, hata kama umeoa shida. Bora hiyo shida iko na joto. Ndio maana hii kitu hii baridi ilipiga best yetu anaitwa Jontes, akaamua kuoa. Kakuja akaniambia MCA nataka kuoa. Nikamuuliza Jontes unataka kuoa nani? Kaniambia kadem fulani hapo karede ingine kanaitagwa Philomena. Lakini juu ya kusave time tunakaitaga Omena. Nikamwambia poa, mimi hapo sasa mimi kama best yake nikachagamuka, nikaanza kupanga kazi hapo. Nikaita committee of experts ya kupanga harusi ya Jontes. Hiyo committee mimi ndio nilikuwa chairman. Alafu Jontes na huyo bibi yake mtarajiwa. Tukakaa chini. Tukaanza kupanga. Agenda namba 1 ilikuwa ya kutafuta ile rede ya publicity, ile ya kwenda ikitangaza harusi ya Jontes huku tao. Sijui kama mlipatana nao. Watu wa Pang'ang'a huku tao wanatangaza Jontes weds Omena, Jontes weds Omena. Walikuwa wanaenda wakiambia watu wasijaribu kukuja kwa hiyo harusi, juu hatuna budget yao. Ndio tukiendelea kupanga hivyo tukakumbuka kwa harusi watu wanakulaga. Si mnakulaga?
Sasa juu budget ya chakula ni tricky, tukaona tu ya harusi ya Jontes tutaifanya, halafu ikiisha tuende kwa harusi zingine zenye zina happen tukule huko. Hiyo imefika, ilikuwa agenda number 3. Number 4 ilikuwa kutafuta pete. Si mnavaliaga pete? Pete kwanza inasaidiaga nini kwa harusi? Kushikanisha watu, si ndio? Hiyo pete tena tukaanza kujiuliza itatoka wapi. Hapo ndiye Buguzi alipata kazi. Tukamuita akatuambia hana shida, atatuletea pete, hata ataleta golden rings. Tukajua hapo Buguzi ameenda, kuna ago atalala bila kidole. Akaenda kutafuta. Ajenda ingine ilikuwa harusi itakuwa wapi? Tukaona hatutabembelezana watu kushida kung'ang'aniana Uhuru Park na wao, hapana. Tukaamua tuende tukaifanyie wapi? Jivaji. Kwanza juu Jivaji hapo tutakata budget ya video coverage. Juu huko kuna kuwaga na kamera za CCTV. Kazi yetu tu ni kwenda tu hapo mbele ya kikamera kimoja, tufanyie harusi hapo, irekodi tu kila kitu vizuri, kila kitu vizuri. Halafu baadaye turudi usiku wakati mtu hatuoni ama kitu yoyote, tutoe hiyo kamera tupeleke TV kama NTV watengeneze wedding show nayo. Ndio sasa siku ya harusi ikafika, siku ya ndovu kumula mwanawe. Lakini inakuwaga chocho. Wewe unaweza kula mwanawe? Hiyo tu ikafika. Sisi zote tumechangamuka pale Jivaji, ungetupata hapo. Tuko na raha hapo hivyo, tunangoja harusi ianze hapo hivyo. Kila mtu bwana harusi yako hapa Jontes, kila mtu. Kidogo nikagundua bibi harusi hayuko Philomena. Nikauliza ameenda wapi? Ndio Katuge ndiye alikuwa best lady. Akaniambia Philomena ameenda kuchange kwa flyover inakuwa hapo karibu. Nikashangaa kwani ameenda kuchange mind, juu ana nguo za kuchange. Tumekaa hapo tumechangamka hivi. Jontes amekaa hapo hivi karibu amechangamka, yeye ndio bwana harusi anangoja bibi harusi arudi tuanze harusi haraka haraka. Ndio kidogo kidogo hivi ndio huyo Philomena karakuja karakatuoki hivi. Hata akajika tuok na akana hizo viatu refu, kana imagine tu kamezivaa kako hivi. Kakakuja kafika hapo sasa. Hapo sasa kakafika tukatulia hapo kabisa. Mimi sasa hiyo wakati nikageuka, nikaacha kuwa MCA Tricky, nikaanza kuwa MC Tricky. Sasa ndio nikafika ile kipindi muhimu sasa ya kuvalishana nini? Pete. Hapo ndio nikakumbuka Bugus ndio alikuwa ametumwa pete. Nikawasimamisha hapo nikaita Bugus kuja. Ndio Bugus alikuja na pete, sikatai. Lakini shida ni after kupata pete, alivaa kwa kidole yake nono, ikakwamia huko. Tukaanza kutafuta hata hacksaw tutoe pete kwa kidole. Hata hiyo hacksaw tungepata, hatungeharibu pete, tungekata tu kidole, tuchukue pete. Lakini nikaona sasa baada ya shida tukisumbuana, wacha tu nipe Jontes na bibi yake super glue watumie, waende wakajishikanishe nao baadaye wakitaka. Lakini kabla sijamaliza harusi nikakumbuka swali nyeti. Mimi najua mambo ya harusi. Mnajua hiyo swali nyeti ninaulizaga aje? Nikasimamisha hapo kila mtu akisikia, nikawauliza nani anapinga harusi ya Jontes na Philomena? Mara ya kwanza wakanyamaza. Mara ya pili, nani anapiga harusi ya Jontes na Omena? Tukikaa hivi kidogo, ka Philomena kenyewe kakainua mkono. Tukashangaa nini baya na huyu? Ati unainua mkono na ni wewe unaolewa? Kakasema he. Ni nini shida sasa? Kakasema ati juu kana kwa kamekrashia Alikiba. Tukashangaa nini baya na huyu? Jontes naye kusikia hivyo akakasirika pia yeye, akainua mkono. Kwanza aliinua zote mbili, akainua hivi. Tukamuuliza ni nini baya Jontes pia na wewe? Pia naye akaanza kusema ati pia yeye anakuwa amekrashia mtu. Tukamuuliza nani huyo?
Amini msiamini, Jones alisema ati anakuwa amekrashia Katunge. Na nyinyi, hata nyinyi wote mnajua Katunge anakuaga wangu, si ndio? Hiyo kipindi ilikuwa inafuata ya reception, iligeuka Third World War. Ilikuwa vita mbaya sana. Sasa kama mimi nimesomea vita na niko hivi na John Tesa hajui vita, jiulize John Tesa ako wapi? Hashtag John Tesa is missing. Asanteni sana.
Mimi sichezi cheka na mzungu mzungu. Kikupata sasa unaelewa sheng within minutes. Mzungu haelewi sheng nini, mweleze. Hii sheng ndio ilileta shida kabisa. Ikafanya hata Hillary Clinton apigwe 10-0. Juu Hillary Clinton angeomba kura na sheng at least kila mtu aelewe vitu anasema. Ye Vingereza nyingi vigere ati vigere ndizo zilifanya anguke Hillary, lakini mtu asijaribu kucheka Hillary. There's nothing hilarious. Hakuna kitu hilarious. Pia yeye alishinda. Alishinda akishangaa huyu Trump ametokea wapi. Kitu ile mimi niliangalia hizo vitu nikaona kitu ilikuwa shida ni moja tu. Watu wa Amerika wanasema wanataka female president. Mtu ukienda kwa hiyo kupiga kura majina yote hakuna jina ya mwanamke. Hillary Clinton, Donald Trump. Hapo kuna jina ya mwanamke. Hiyo ndio kitu ilileta shida. Watu wakaanza kuangalia vitu zingine. Kaanza kuangalia sawa, kati ya huyu na huyu nani ako na nywele original? Hapo ndio wivu zenu zinawaangusha. Juu ya Donald Trump ilikuwanga original hadi ameikombu nyuma. Wakampigia kura, ulikuwa unaona tu ila Donald Trump is winning sweet Florida, Donald Trump winning California, wakati Hillary Clinton ana win Kogero. Kaangalia hivi, si ali win Kogero Hillary. Hapo ndo na hizo kura za Kogero hazikuongejanishwa huko. Hapo tulianza kujua wizi ya kura imeanza. Hapo tu tukaanza kuona Kiswahili inapigwa hapo. Hapana, mbona hizi kura haziendi? Teke teke nikaita rede yangu nikamwambia hapa, Operation Okoa Hillary Clinton. Ikabidi pia sisi tufanye election zetu, tutume results zinaweza okolea Hillary. Tukasikia hao wazungu ati wanafanya kura, ati wanafanya electric votes. Teke teke tukakimbia Stima Plaza hapo nje. Hapo nje ya Stima Plaza, hapo tukaanza kujipanga kufanya kura sasa. Juu tuliona wakipeana hizo kura zao, wanapiga, wanapeana, wanasema State of California imepeana hivi. Sasa pia sisi ikabidi tuanze kutafuta tutajiita wa state gani. Najua tu kwa na wakati tukaamua tujiite state of emergency. State of emergency hapo teke teke, hakuna kuharibu wakati. Tukaanza kutafuta ballot box. Tuanze kupiga kura, ballot box haipatikani. Box tulipata hapo ni ya pizza. Nayo ya pizza tukaona imetoboka toboka kando, inaweza poteza kura, tukashana nayo. Kiendelea kutafuta hivi, kumbe hata ndio maana walisema tukapigie kwa electric whatever. Hapo tu kwa Stima Plaza tukaona box imeandikwa suggestion box. Kajua bas kura zetu zimeanza kupigwa sasa. Tukaanza kupanga laini hivi. Kabla tuanze kupiga tukakumbuka kuna ofisa amesaulika. Kuna kakijana kalikuwa kamepotea kwa rede yetu. Kakarudi hiyo siku tukakaambia wewe ndio utakuwa returning officer. Teke teke hapo. Tukaanza kura, tumepanga laini, tunaenda kila mtu anaweka kura yake ndani, tunatoka hivi. Ndio tukakumbuka tunafaa tuone vitu zinaendelea, tukiteketeke tena Afya Center tuende tukaonelee vitu zinaendelea. Sisi tukigoja tuone wakicount hapo votes hivi, tukapata tena wameanza kutangaza mtihani. Donald Trump 55%, Hillary Clinton 40%. Sasa sisi tukashangaa tena, kitu ilitushangaza kabisa ni Hillary Clinton anajichocha amesoma hadi university, anashindwaje na kura za college? Asanteni sana.